Tarehe 10 siku ya Jumanne mwezi wa 11 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwanaspoti, katika ukurasa wake wa mbele likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club wapewa chama la Mikel Obi, wenyewe wachekelea waanza kwa mikakati mizito, Namungo wapewa wa Sudani. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Simba versus Plateau na Namungo versus Arabita. Na habari nyingine nasema kikosi kipana Simba Sports Club imefanya mabadiliko makubwa kikosini. Aubameyang kunani huko Arsenal. Na habari nyingine nasema Tuisila Shabalala waamsha mambo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Michezo ile ya CAF inachezwa Novemba 27 hadi Novemba 29. Yanga yapata jeuri mpya. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Yanga versus Azam Jumapili Novemba 25 saa 1 kamili usiku. AFCON Ijumaa Tunisia versus Tanzania saa 4 kamili usiku. Na Edo asema Hans Poppe angekuwa kigogo wa Liverpool, sijui ingekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Chama ajilipua Simba, mamilioni ya GSM ya mliza Lamine, Ronaldo sasa kupigwa bei, Sven kukata mzizi wa fitina Simba, na Samatta ulimwengu waipa pigo Taifa Stars. Mkasa kutafuta cheo kazini kulinitokea puani. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la burudani. Simba wapangiwa wa Nigeria Afrika. Flora mrembo mrefu kuliko wote waliotangulia Ufaransa. Na gazeti Uwazi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema usaliti sio dili, wanasa michepuko watikisa, Makonda atoka rasmi kifungoni. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Wanasa michepuko watikisa, mtandao wao wahusisha polisi, wengi wanaswa. Maajabu aliyembwaga Trump uchaguzi mkuu 2020. Mmeweza kujua maajabu ndani ya gazeti hili la Uwazi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.